Kama ni mara yako ya kwanza kupata video zetu, ni kukumbushe kushuka chini ya video hii na kugusa maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe pamoja na alama ya kengele ili uweze kujihakikishia habari zote za kispoti na kiburudani popote pale ulipo. Kipa chipukizi wa Simba Ally Salim amesema kuwa licha ya kuwa namba 3 na kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza, lakini alikuwa anajiandaa vizuri ili kukabiliana na dharura yoyote ambayo ingetokea. Salim alidaka kwenye dabi ambapo Simba iliondoka na ushindi wa magoli 2-0 yaliyofungwa na Henock Inonga pamoja na Kibu Denis, na alisema kutokana na ubora wa Aishi Manula pamoja na Beno Kakolanya ulimpa matumaini ya kufanya vizuri na kuamini mchezo huo ni kama michezo mingine. Anasema Salim, kaka yangu Aishi alinitumia ujumbe muda mchache kabla ya mchezo na kuniambia kuwa nicheze kawaida kama ninavyocheza nikiwa kwenye mazoezi, kwani hiyo ni mechi tu kama nyingine. Nilikuwa najiandaa mapema huku nikijua wao wanaocheza ni binadamu, ipo siku wataumia, alisema Salim ambaye alionyesha kiwango kizuri katika mchezo huo wa dabi. Salim alicheza mechi yake ya kwanza ligi kuu msimu huu dhidi ya Ihefu na alionyesha kiwango bora akiokoa hatari zaidi ya 2 na kuacha wadau na mashabiki wengi wakishangaa uwezo wake. Katika mchezo wa juzi dhidi ya Yanga alianza huku Simba ikiwakosa makipa wake namba 1 Aishi Manula na mwenzake Beno Kakolanya, na haikuonekana pengo kutokana na kazi aliyoifanya Salim na kushinda magoli 2-0. Salim ambaye alipandishwa kutoka kikosi cha pili cha Simba mwaka 2017-2018 anashindwa kujipenyeza katikati ya makipa hao wawili wanaochuana kuaminia namba 1 katika kikosi hiki. Ili uendelee kuwa wa kwanza kupata video zetu, ni kukumbushe kusubscribe na gusa maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii.